E bwana, ukisikia vita imerudi kwa kipa ndo hii sasa. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mara nyingine, nikukumbushe tu kama bado huja subscribe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. So mimi nisikuchoshe mpenzi mtazamaji, ni kitu gani ambacho nimeweza kukuletea tena kwa mara nyingine kuhusiana na vita ambayo inaendelea sasa hivi kati ya Fahyvanny pamoja na Paula, mtoto wa Kajala Masanja, na hii ni kutokana na Rayvanny kuonekana katika reality show yao ambayo ikimuonyesha kwamba Rayvanny yupo katika mahusiano tena na Paula. So baada ya hapo Fahyvanny akabweka kabisa, akaweza kuposti picha, lakini pia Paula akashindwa kabisa kuvumilia. So na mwisho wa siku Paula kushindwa kuvumilia akamsema Fahyvanny. So Rayvanny akaona bwana isiwe kesi ama isiwe shida, akamjia juu sasa Paula kumsema kwamba usitumie picha yangu bila kabisa uthibitisho wangu, don't use my photo, my image without my approval. So baada ya hapo hiyo ni posti ya kwanza kabisa ambayo Rayvanny ameiposti kumwambia kwamba Paula pamoja na Kajala wasitumie hivyo vitu bila ridhaa yake, kuthibitisha kabisa kuhusika katika hiyo video. Lakini baada ya hapo Paula akaonekana kabisa kumjia juu Rayvanny kwamba wewe ndio uliofanya kwamba mimi dunia nzima inione kama mimi ni mbaya, mimi ni malaya. So utulie tu, kitendo cha kuchezea watoto wa watu, wewe ulikuwa unafikiria nini? Kwani kuja Bagamoyo wewe ulikuwa ni kichanga kwamba yani akili ilikuwa huna, sasa hivi ndo akili zimerudi au imekuwaje? Tena kuweka gari kabisa mafuta kunifuata mimi Bagamoyo na tukashoot kabisa na wewe ukakubaliana na hicho kitu. Lakini baada ya hapo Rayvanny akajibu kwa kusema kwamba futa kama ambavyo umepewa maelekezo, usitumie image ya mume wa mtu. Na hapo ni baada ya Fahyvanny kusema kwamba usitumie picha za mume wangu. So mpenzi mtazamaji, hicho ndio kitu ambacho Rayvanny ameweza kumjibu Paula, lakini Paula kabisa akaweza kusema kwamba nilikuwa nakusubiri kabisa useme kapunguza hilo pua lako, lakini pia uende gym kwa sababu haya mambo umeyataka wewe na nilikuwa nakusubiria useme wewe ufunguke ili nikukosoe na mambo mengine niweze kuyaweka hadharani. So mpenzi mtazamaji, mimi nikuambie tusikae mbali kabisa na Kim Media. Hakikisha una subscribe na turn on notifications. Baada ya kusubscribe bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na utakuwa kwanza kabisa kupata matukio haya yote kabisa, atakufikia kwa ukaribu na utaweza kuyapata. Asante na karibu tena kwa kuifuatilia Kim Media, lakini mimi nikukumbushe tu, dropisha comment yako hapo chini na usubscribe. Bye bye.